Mingapi na kafanya kweli. Mimi nadhani kwenye history ya Tanzania ndo mfungaji mwenye magoli mengi ligi kuu. Kwa hivyo sema hili sipendi kulisema kwa sababu hata mimi nahisi kama nilifanya kosa hivi huwa sipendi.
Lakini ishatokea sasa, hamna namna.
Sipendi kulisema sana, na hata baadhi ya viongozi wa Azam hawajui kama mimi nilishiriki kwa Bocco aende.
Aende kule nje.
Lakini baadaye nilisikia alienda majaribio tena South Africa kuna miaka fulani na alifaulu huko, lakini kwa sababu alikuwa yupo kwenye kiwango, matajiri wakasema hapana, bora tumuongezee mshahara lakini asiondoke. Kwa hiyo Bocco, ukizungumza mastraika wazawa wa Tanzania,
Anaweza kuwa namba moja kwako
kwangu mimi akimalizika Bocco ndo anakuja kina Mohamed Hussein Machinga, wengi wengi.
mpaka leo yani.
Bocco namba moja kwangu. Alafu wanakuja hao mastraika wengine kina Emmanuel Gabriel, sijui kina nani nani, hata na huyo ulomtaja wewe Jemedari yumo katika mastraika ambao mimi nawaheshimu katika nchi hii kwa sababu namkumbuka wakati anacheza sana.
Na kumbe alikuwa striker mzuri.
Jemedari Saidi alikuwa anajua sana mpira, na ndio maana akichambua anachambua vitu vizuri kabisa, lakini watu kwa sababu unajua huwezi kupendwa na kila mtu, wengine wanampeleka timu, huyu timu gani, huyu ni huyu hivi.
Mmefahamiana, anajua yani kila mtu
Alafu sasa hivi dunia imetanuka, watu sisemi wajuaji, lakini watu ambao wanajua jua wanakuwa wengi.
wengi. Kwa mmefahamiana vipi na Jemedari?
Jemedari rafiki yangu muda mrefu, muda mrefu sana, rafiki yangu tangu anacheza mpira, akaenda kuongoza TFF pale, akaenda kuwa meneja Azam FC. Ni mtu wangu sana wa karibu, yani kama hao walivyo watu wangu wengine wa mpira katika nchi hii.
Kwa mpaka leo mnawasiliana?
Mimi nadhani namba tu zimepoteza. Unajua mimi tangu nilivyorudi kwetu nilibadilisha na zile namba, lakini tunaonana sana. Nadhani mara ya mwisho nilionana na Jemedari mwaka kwenye ile ngao ya sijui ya jamii sijui ya hisani ile Simba na JKT wanawake Chamanzi pale. Nadhani nilionana naye pale tukazungumza. Kwa hivyo wengi sana nikikutana nao ndo tunazungumza bwana upo nini, lakini
Mmepotezana muda.
sina mawasiliano nao sijui ya simu na nini, kwa sababu mimi sio mtu aina ile.
Sawa, mpaka tunazungumza.
Mimi naishi kizamani sana, naishi kizamani, siishi.
Sawa, mpaka tunavyozungumza muda huu John Raphael Bocco amepewa mkono wa kwaheri kwenye kikosi cha Simba baada ya kufanya makubwa. Amekuwa kama legend wanavyosema watu, amefanya makubwa sana kwenye kikosi cha Simba kimataifa, lakini hapa nyumbani pia. Unamzungumziaje sasa Raphael Bocco baada ya tuseme tu kustaafu sasa? Sasa hivi anakuwa kama alivyokuwa wewe meneja wa timu, lakini anakuwa kocha, anafundisha vijana. Unamzungumziaje?
Mimi nadhani nilikwambia mwanzo, Bocco ana nidhamu ya hali ya juu, na mara nyingi nidhamu chanzo cha mafanikio. Bocco atafanikiwa kwa sababu Bocco kacheza mpira kwa kiwango kikubwa. Bocco kaenda shule. Bocco kaenda shule. Kuna kipindi niligombana naye sana mie ili amalize form 6 kipindi kile, lakini na kipindi kile ndio alikuwa kashachaguliwa timu ya taifa. Kwa hivyo yale maposho maposho, naijua ile taifa ya Maximo ile ilikuwa ina maposho maposho mengi, na afu yeye mdogo sana kiumri, kwa hivyo imemchanganya ile hela akaona.
Na maposho mengi.
Kwa hivyo mimi nadhani Bocco atafanikiwa. Mara ya mwisho nimeonana naye lini ile kule Kigamboni kwenye ule uwanja wa TFF, wakati Simba under 20 wanacheza na Azam under 20, kule ndo nilionana naye akiwa kama kocha sasa.
Akiwa kama kocha sasa.
Nikazungumza naye, alafu kwa sababu mimi nishapita kwenye hiyo kazi, nikamwambia mwanangu, umeingia katika kazi moja ngumu sana na ya lawama katika nchi hii, kwa sababu watu wengi Tanzania wanashindwa kujua kama coaching ni professional. Kama ambavyo daktari akikwambia bwana, jicho hili fanya hivi fanya hivi, unatakiwa umfate. Mainjinia hawa sijui ndo wahandisi, wataalamu hawa, lakini taaluma ya ukochi Tanzania kama haina thamani hivi, anaweza akatoka mlevi tu ashalewa pombe zake Kisuma au wapi, Akaja akakutukana hivi, nani hujamchezesha?
Yeah,
Yeye haji mazoezi, hajui yule ambaye anaumwa au kafanya kosa gani, akakutukana. Ni taaluma ambayo kama imedharauliwa dharauliwa hivi. Kwa hivyo nikamwambia unaingia katika kazi ngumu na kazi mbovu sana katika nchi hii. Akacheka tu kama kawaida yake Bocco akacheka, akanambia
majibu yake mwenyewe anajua kwa sababu ameshapita kwenye timu yenye pressure sana.
mwalimu, nitapambana. Nikamwambia kila la kheri, Mungu atakusaidia. Na nadhani nikifuatilia kila siku timu zake anafanya vizuri, aongeze elimu, akatafute zaidi hizi diploma za soka. Mimi naamini kila kitu kitakaa sawa.
Kwenye ligi kuu nilikuwa nataka kujua pia umewataja wakina Sure Boy, pengine kuna wengine labda wakina Ibrahim Bacca unafahamiana nao kwa sababu ndio wako nyumbani kule ambako unatokea Zanzibar. Wako sasa hivi kwenye ligi ya Tanzania wanacheza na performance yao unaizungumziaje wewe kama msimamizi naweza nikasema, lakini pia kocha?
Nataka nikwambie kitu kimoja kwanza. Hichi mimi nakisema siku zote na nawaambia wenzangu kule wanashindwa kunielewa, lakini mimi nikisimamia kitu changu nasimamia hicho, ambao nimekaa nao mimi wananielewa. Mimi nataka nikwambie Zanzibar ndo kwetu, mimi nimezaliwa karibu miaka yote iliyopita hiyo, nimesoma kule, nimekulia kule, nimecheza mpira kule, nimeanza kufundisha kule. Lakini nataka nikwambie Zanzibar kwa sasa hivi hakuna mpira, hakuna mpira, lakini kuna vipaji.
Hakuna mpira. Mpira upo huku bado.
Kuna tofauti kubwa hapo nikisema hakuna mpira lakini kuna vipaji. Na ndio maana unaona wote akichomoka tu kutoka Zanzibar akija huku akifanya mazoezi yanavyotakiwa anafanikiwa.
Kwa nini?
Kwa sababu kule hakuna mpira, kuna vipaji. Na ndio maana unaona hao kina Ibrahim Ibra Bacca, Feisal Salum, Awesu Awesu, yule kipa alikuweko kule kina Parapanda, kuna mtoto fulani yule Miranda sijui tunamuita, mimi nishazoea kumuita hivyo, wengi sana na wakuja huku kina Abdulaziz Makame walikuja, kina Adeyu na wengine wengine wengi ambao sijawataja. Wakifika wanacheza kwa sababu wana vipaji. Zanzibar mpira una mambo mengi sana na sitaki kuyazungumzia hapa katika TV kama hivi kwa sababu nitajiweka katika
Wakati mgumu.
wakati mgumu, kwa sababu mazungumzo, lakini mpira wa Zanzibar umezunguka na mambo mengi ambayo hayawezi kufanya mpira uendelee, hayawezi kabisa, hayawezi katu
Lakini si ukweli unazungumza tu. Uendelee. Kwa hiyo mmezidiwa mbali sana na huku. Bado.
kimpira. Tumezidiwa, lakini huku tumewazidi vipaji, lakini kimpira wametuzidi katika mambo mengi, kwa sababu mpira hauhitaji kuchezwa tu mguuni, unahitaji mambo mengi sana. Uongozi wa aina gani unao? Unawaweka vipi wale wachezaji, unawalipaje, unafanya nini? Kwa hivyo vyote hivyo ndo unakuza mpira. Mpira sio kumchukua mtoto nyumbani kwao tu kumuingiza uwanjani. Kwa hivyo hiyo Tanzania bara wametuzidi, lazima tukubali, na ndio maana wachezaji wao wana, na hakuna mchezaji ambaye sasa hivi utamweka ana uwezo acheze Zanzibar, hakuna. Miaka ya 90, mimi nadhani wewe hujazaliwa, miaka ya 90 mpaka 95 hivi Zanzibar kulikuwa na mpira wa hali ya juu sana, kuanzia kwenye 83 mpaka hapa. Wachezaji walikuwa wanatoka huku wanakuja kucheza kule, kama unavyoiona sasa hivi Tanzania bara hii ina fedha, ina kila kitu, ina mpira wale. Sasa kuanzia 84 huko mpaka 95 mambo haya yalikuwepo kule, na ndio maana kama unakumbuka au fuatilia, wa Young Africans walikuwa na mtu wao mmoja kama unavyomuona sasa hivi wanamwabudu Aziz Ki, walikuwa wanamwabudu huyo mtu anaitwa Edibily Lunyamila.
Kwenye kikosi chao enzi hizo.
Yule jamaa mkali sana, yani sisi tulomuona anacheza au tulowahi kucheza naye, yule jamaa mkali sana, mkali hasa katika mawingi ambao wamewahi kuzaliwa ndani ya nchi hii, basi Edibily Lunyamila mmoja wapo. Kwa hivyo aliikacha Yanga mwaka 95 akaja Zanzibar kujiunga na Malindi.
Sasa angalia mpira ulivyokuwa kipindi leo. Kuna mchezaji anaweza akakacha Yanga hapa akaenda akacheza mpira Unguja? Hakuna, haiwezekani.
Haipo, haiwezekani.
Sasa yeye aliyekacha hivyo kipindi hicho cha timu ziko katika juu, Malindi na Naushad Ismo, Simba hizo sijui nani Miembeni zilikuwa na timu yoyote ya Tanzania bara ikikutana na timu zetu kule ilikuwa inajua du, hapa leo shughuli ipo. Sio leo mtu anapanga, ukiambiwa leo kuna fainali inachezwa sijui timu ya Zanzibar na ya huku sijui Yanga sijui Yanga, unahisi shashinda hiyo. Yani siku hizi kuna mtindo wenu mna kamari ni mna beti, sijui una beti tu.
Sawa, umewataja akina Bacca, wakina Mudathir, akina Fei, ni wachezaji ambao wa hivi karibuni, sio wa zamani sana kama wakina Bocco. Umefahamiana nao vipi sasa wakina Fei, au ulishawahi kuwafundisha fundisha kwenye
Wale watoto wadogo tu, watoto wadogo wanazaliwa, mina waona mitaani wanacheza hivi vitimu vyao, nawaona.
unawaona?
Lakini ilifika time 2016 nadhani mimi nilienda na timu ya Zanzibar kama kocha mkuu, nilienda nayo kwenye mashindano ya Rolling Stone Arusha. Na nilikuwa na Feisal Salum katika viungo wangu, nilikuwa na mtu mmoja anaitwa Abdul Samad Kasim, wanamuita Hasgut, ashai kucheza Simba, Kagera Sugar, Stendi na timu nyingine. Nilikuwa naye Hassan Maulidi, mnamuita Abal. Sasa hivi nadhani kama sio kama yuko JKT, kiungo mmoja hivi ana funga funga rasta zake hivi. Kwa hivyo nawajua sana, ni watoto wadogo ambao
Umekuwa nao unawajua.
nawajua hasa mamake nani, babake nani, kazaliwa wapi, ni wadogo sana kwangu.
Sawa, wacha tumalizie kwenye hili, uzungumzie ushindani kwenye ligi yetu kwa sababu unaifuatilia mpaka sasa hivi, na msimu uliopita tumeona Yanga wametoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, huku bado Simba na wenyewe mpaka sasa hivi wanaanza kuvuruga timu sasa waanze upya, tofauti na Yanga kile ambacho wanakifanya kuelekea kwenye msimu ambao unafuata. Komenti yako ni ipi kwenye vilabu hivi viwili sasa vya Simba na Yanga ukiviangalia?
Unajua tatizo letu wa Tanzania kama tumezugwa hivi, yani kama sijui tumepewa nini na vilabu viwili hivi,
Nakubali kabisa kuna kitu
Kwa sababu hata wewe unaniambia tuizungumzie ligi kuu Tanzania bara, lakini umeniambia Simba na Yanga, Simba inajipanga upya, Yanga. Lakini kuna timu moja hujanitajia, Azam, timu moja kali sana, ina uongozi waadilifu, ina asiseme hao wengine kama sio waadilifu, hapana, lakini unaiona hasa vile inavyoendeshwa kisasa, kitaalamu.
Azam
Ni moja kati ya timu ambazo ni tishio sana katika
ligi kuu,
labda wamekosa nadhani hawa fans kwa sababu wamewakuta wale washazaliwa na kila mtu akili yake ipo kule, kwa hivyo kuanza kudonoa donoa hivi hawa fans inakuwa ngumu, lakini Azam wana timu moja nzuri sana, nzuri sana sana, na wanajitahidi sana kuweka mpira wa Tanzania. Lakini pia nashukuru kwa tangu walipopanda 2008 hawajashuka mpaka leo, na wala hawana nia ya kushuka.
wakati kuna timu nyingine zinakuja zinapanda zinashuka.
Zinakwenda. Nadhani Azam wao walipanda wao na Villa Squad. Leo ukimuuliza mtu Villa Squad iko wapi, hata haijui, na ala anaweza kukuambia mimi sijai kuisikia timu hiyo. Zimekuja timu hizo kina Stand United zinakuja zinaondoka. Kwa hivyo Azam wameweza kutengeneza, mnaita nini, brand. Wameweza kutengeneza brand yao na kila kitu, na si pesa tu peke yake. Pengine watu wanakuambia wale wana pesa. Hapana, sio pesa peke yake, na mipango pia, kwa sababu hata hao Singida Big Stars sio walikuwa na pesa, wame vurugika vurugika hivi, sio kama haipo, lakini kwa hivyo mipango thabiti. Ligi Kuu Tanzania Bara ina ushindani, ina ushindani mkubwa, na unaona hasa zile mechi zao, lakini nadhani pia wachezaji wengi wa hizi timu Yanga, Simba, nani, Azam, Singida wanatoka nje ya nchi hii, ama wanasema wamezoea viwanja bora ama hivi, lakini Hata Azam unaona wakicheza kwenye kiwanja chao cha Chamanzi, wakicheza Taifa, wakicheza Amani, wanaweza vizuri. Lakini pengine unaweza kuona wamebadilika wakienda wakicheza Al Hassan Mwinyi Tabora, labda inawapa tabu viwanja au vipi, lakini ushindani mimi nasema mzuri na unatosha. Tuje kwa Simba, unasema wamevuruga timu.
Wanaanza kubomoa, wanaanza upya kutofanya vizuri.
Sio dhambi. Sio dhambi. Simba walitamba sana miaka minne iliyopita. Walikuwa na timu bora na walikuwa wanakufunga na wanakunyanyasa wanavyotaka. Na katika mpira mimi naamini vitu viwili uwanjani pale. Cha kwanza matokeo, Cha pili wanasema entertainment, burudani. Kwa hivyo ukicheza vile unapata matokeo na unaonyesha burudani. Ndo inakuja hii maneno yenu sijui ya yule nani Mpenja, sijui pira biriani, pira biriani, pira nini sijui.
Na majina ya wachezaji anavyoyataja.
Ewa, kwa sababu wanapata result na wanafanya entertainment. Kwa miaka hii hapa Young Africans wamekuwa bora. Young Africans wamekuwa bora, haitaki ubishi. Kwa hivyo Yanga wanaishi kwa sababu ya Simba na Simba wanaishi kwa sababu ya washabiki wa Simba. Leo ukiwaona wamechoka, wamenuna, wanakasirika. Nadhani kipenzi chao hichi huyu nani Mwamba wa Lusaka, wanasema mwache aende popote anapotaka kwa sababu wamechoka. Yeye yupo miaka mitatu hawapati kitu. Kwa hivyo Simba wameona hapana, sasa tuanze upya. Na kwa binadamu
Kwani yeye ndo anachangia kutokupata matokeo mazuri?
sisemi yeye, lakini yani kile wakiwatizama wachezaji wao, huyu yupo, huyu yupo, huyu yupo, huyu yupo, na mbona hatufanyi vizuri? Kwa hivyo hawa wote hawa they are nothing to. Kwa hivyo wanaenda kutafuta changamoto nyingine, labda wanaleta watu wengine ambao wanahisi hawa
Na unaona ni sahihi Chama akiondoka kwa wakati huu?
kwa sababu mimi mshabiki wa mpira, sio mshabiki wa timu. Mchezaji anaweza akaenda popote, na uzuri hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu. Hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu. Chama anaweza akabaki Simba na Simba wakafanya vizuri, na anaweza akabaki Simba, Simba wasifanye vizuri. Chama anaweza akenda huko anapokwenda na Simba wakafanya vizuri bila ya Chama. Kwa hivyo ndivyo mpira ulivyo. Kama leo washabiki wa Yanga ukiwaambia aondoke Aziz Ki, lakini anaweza kaondoka Azizi na
Na akaja mtu mwingine
Yanga wakafanya vizuri zaidi. Mfano nataka nikwambie huyu dogo Feisal Salum kaondoka Yanga na Yanga bado ipo na inaendelea kufanya vizuri, na yeye kwa sababu ya kipaji chake anafanya vizuri vile vile. Sasa watu wasiojua mpira wa Young Africans wanamnunia yule. Nongwa nini? Huyu mchezaji anatafuta maisha yake ya kesho na nini, kwa sababu mpira sasa umetoka kwenye burudani umeingia kwenye biashara. Kwa hivyo hao wachezaji wapo hivyo. Lakini kwa kujibu swala lako la msingi, mimi nadhani ushindani upo na utaendelea kuwepo, lakini ningependa zaidi ushindani ungekuwa vilabu vyote. Unajua ushindani wa ligi
timu vyote kwenye 16 kwenye ligi.
unajua ushindani wa ligi ya Tanzania bara upo kwa vilabu fulani tu hivi, pengine sita vingapi hivi, vingine vinaonekana